Kwa miaka na mikaka Wakenya tumeishi katika amani na utangamano kiasi cha kutambulika kote ulimwenguni kama maji matulivu katika bahari iliyojawa mawimbi na mtitigo. Yote haya katokana na siasa duni zenye kuzua vita vya ndani kwa ndani miongoni mwa majirani, hasa katika taifa la Somalia.
Oo naga saacidaysa muxuu ahaayey xagga amniga, waxyaalo fara badan ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaayey hiil iyo hooba la garab taagan.
Nafurahia ile usaidizi ambaye serikali ya Kenya ambaye ametupatia.
Marka waxaan u mahadnaqaynaa.
Gundua ya kwamba yeye alikuwa kwa serikali ya TFG na wakaona yeye akaona sasa akahofia maisha yake wanaweza chinja yeye, na alisema ile kitu ambaye tena imenifanya nitoroke, alisema kulingana na dini niliona wanachinja chinja watu ovyo ovyo.
Marka iyagu maaragtay waddanka qabsadeen kadibna wadankii buu marka walaalaheenna maaragtay imaadena maaragtay waan kusoo noqday walaalahey baan. Marka Al-Shabaabna hadafkooda waxaan arkay dadka maaragtay oo dadka Soomaali noloshooda iyo maaragtay oo diintoodana.
Taifa la Somalia kiujumla limekuwa vitani licha ya jitihada za mataifa ya kigeni kuingilia kati ili kuleta suluhu ya kudumu. Kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab ambalo limekisiwa kuhusiana na lile la kigaidi la Al-Qaeda limewakosesha angaa lepe la usingizi wakazi wa huku, kwani haipo serikali kakamavu ambayo kwayo wananchi ama mwananchi wa kawaida atashtakia utawala huo wa kinyama. Kundi la Al-Shabaab lilipiga marufuku kuwepo kwa hospitali na shule. Lakini alhamdulillah maisha kidogo yaanza kuboreka. Eneo hili la madrasa ndilo la kipekee linalopeana mafunzo ya kidini, hamna shule nyingine.
Just we are teaching for At-Tahfidul Quran. Means let them catch their head with the Holy Quran.
Naam, eneo la Ras Kamboni limekuwa katika vyombo vya habari kutokana na kuingiliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Lakini licha ya hayo, wakazi wa hapa wamekata shauri kuweza kuwafunza na kuwalea watoto wao katika hali ya tamaduni za Kiislamu. Hii ni shule inayojulikana kama Abdullahi bin Masud, ambayo ni shule ya watoto kama unavyoona wanaokuzwa katika njia hiyo. Nikiripotia KTN kutoka Ras Kamboni, mie Zawadi Mudibo.